Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ameandaa. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Wakristo wengi wenye changamoto katika maisha yao ni kwa sababu wanaamini vibaya, na wanaamini vibaya kwa sababu ya kufikiri vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo inabidi uwe mwanafunzi wa Kristo. Na ndio maana basi vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kila siku vikiwa vina lengo la kujenga imani yako na kukupatia maarifa ambayo atakufanya wewe ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Ninashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuhamasisha watu kuweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube pamoja na podcast. Asante kwa ajili ya uaminifu wenu, asante kwa ajili ya kazi yenu njema. Najua ufahamu unapokuja mpya katika kanisa mara nyingi huwa haupokelewi kwa wepesi. Kwa sababu kwamba wewe umesikiliza na umeweza kumshirikisha na mwingine, inaonyesha kwamba hakika Roho wa Kristo anatenda kazi pamoja na wewe. Na kwa maana hiyo umeshiriki katika kutimiza mapenzi ya Mungu, ambapo mapenzi ya Mungu ni anataka watu wote wafikie ujuzi wa kweli na kupata wokovu. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi, wakisimama na kufanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa Neema na Kweli, na kwa ajili yangu mimi pamoja na timu yangu ambao tunaandaa vipindi vya Neema na Kweli. Tunaona matunda ya kazi yenu, tunaona matokeo ya maombi yenu. Kwa hiyo msiache, endeleeni kutia bidii. Hakika unaweza usione ukaelewa sasa hivi nini kinatokea, lakini siku moja utajua, na haswa siku ambayo utasimama mbele ya Bwana Yesu atakushukuru wewe mwenyewe na kukuambia kwamba hakika maombi yako yalisababisha kazi yangu kusonga mbele. Kwa hiyo kama unafanya maombi, fanya kwa uaminifu kabisa. Na kwa wale ambao wamekuwa wakijisikia wanataka kufanya maombi lakini hawajapata fursa, basi ningekushauri uanze kufanya hivyo. Kwa sababu hiyo basi ningependa niweke ombi, nitoe ombi leo hii. Ombi letu tunalipata kutoka kwenye Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 19. Wagalatia 4:19. Kumbuka kila Jumatatu ninatoa ombi kwa ajili ya kusimama nalo wiki nzima. Na Wagalatia 4:19 Paulo anasema hivi, anawaandikia Wagalatia alafu anawaambia, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Kwa hiyo anasema anawaonea uchungu, ana travail, analeba kwenye prayer ili Kristo aumbike ndani ya hao wapendwa. Tafsiri ya neno anasema hivi, watoto wangu wapendwa ambao kwa mara nyingine ninawaonea utungu, ninatamani kwamba Kristo aumbike ndani yenu. Kwa hiyo nataka tutengeneze ombi hapa kutoka kwenye Wagalatia 4:19. Ombi litasema namna hii, litasema Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunaomba Kristo aumbike ndani ya wote ambao wameamua kuwa wanafunzi wa Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunaomba Kristo aumbike ndani ya wote ambao wameamua kuwa wanafunzi kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Hilo ndio ombi letu. Nitarudia tena. Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunaomba Kristo aumbike ndani ya wote walioamua kuwa wanafunzi kupitia vipindi Vya Neema na Kweli. Tuko sawa eh? Ukifanya hivyo basi utakuwa umefanya vizuri. Of course najua wengine wanasema mwalimu, bora hujasikia ukisema namna ya kukuombea wewe. Mimi niombee na timu yangu, omba Bwana atutie nguvu, omba Bwana atuimarishe, omba Bwana aendelee kutupa ujasiri, tuweze kusema siri ya Kristo pasipo kuwa na hofu ya aina yoyote, ili kweli yake izidi kuenea. Basi baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu. Niendelee kushukuru kwa ajili ya wale wote ambao baada ya kusikia mwaliko wangu wa kuwaalika kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli kwamba mmeitikia. Kumbuka nilisema nimeagizwa kwamba ni walau nialike watu 500 watakao kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli kwa shilingi 10,000 kila mwezi. Kwa hiyo asante kwa ajili ya wale ambao wameanza kuitikia mwito, wale ambao wameanza kurespond. Hakika ni jambo jema mmefanya. Kumbuka nilikwambia una respond ni swala, si shida nyingine, labda nielezee kidogo tu hapo. Mwingine amesikia mwaliko huo alafu anasema natamani kama na mimi ningekuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. You see, sasa nitakusaidia kitu kimoja. Sababu kwamba unawaza hivyo, unatamani kwamba unapata hiyo shauku ya kutaka kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, maana yake unasema hii ni mwaliko na kwangu, kama ningekuwa na hela ningefanya hivyo. Naomba nikusaidie kitu. Twende kwenye Wafilipi 2. Nikuonyeshe kitu afu tutaendelea na somo letu. Wafilipi 2. Wafilipi 2 na mstari wa 13. Anasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Anasema ni Mungu ndiye anatenda kazi ndani yetu ili kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa ajili ya kusudi lake lile jema. Kwa hiyo hiyo shauku unayosikia kwamba anasema ninatamani ningekuwa partner, nasema kama ningekuwa na hela natamani ningekuwa partner. Anayekuchochea hivyo ndani mwako ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kwamba nitakuwa partner. Ukifanya maamuzi ndio hiyo hela itakuja. Hela haiji mpaka umefanya maamuzi. Tuko sawa eh? Lazima ufanye maamuzi kwanza kwamba nimeamua kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli kwa shilingi 10,000 kama ambavyo nimetoa mwaliko. Unapofanya maamuzi ama kiwango chochote ambacho utakuwa umeamua, inawezekana labda unataka shilingi 3,000, shilingi 20,000, 30, laki, milioni, hiyo ni juu yako. Lakini hela haiji mkononi mpaka umefanya maamuzi. Kwa fanya maamuzi alafu hela itakuja. Usisubirie kwanza hela ije ndio ufanye maamuzi, haiendagi namna hiyo. Tuko sawa rafiki eh? Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu. Wiki hii ni wiki nataka ya mwisho tuhitimishe hili somo linalosema BARAKA YA ABRAHAM NA MAISHA YA MKRISTO. Najua tumezungumza mambo mengi, mambo ambayo ni ya msingi kabisa, ingawaje labda unawezekana ulikuwa unategemea kupata ka formula fulani, na kwa maana hiyo nilipokuwa nikisisitiza habari ya imani kwa Yesu Kristo, kwa unaona kama vile nakupotezea muda. Lakini sitashangaa kama umewaza hivyo. Ni hata mimi nilipokuwa mchanga ndo nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Alafu baadaye nilipokuja kuwa mtu mzima kiroho nikajua, oh, kumbe nilipoteza wakati mwingi sana kwa kufuata upuuzi wangu kichwani, kumbe bora ningesikiliza watumishi walivyokuwa wakisema. Kwa hiyo ndio maana nilipiga kambi sana kujaribu kusisitiza sana habari ya imani yetu, ile haki inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, kwa sababu ni jambo la muhimu sana. Watu wengi sana wanafeli hapa kwa sababu ya kutafuta kupata ustawi na maongezeko kwa juhudi zao binafsi pasipo kutegemea nguvu na uwezo wa Mungu. Sasa tuende kwenye Wagalatia 3 kama ilivyo ada. Wagalatia 3 alafu tutaanza mstari ule wa 7. Tutaenda mpaka 14. Anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abraham, na maandiko na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sasa kuna vitu nataka tuanze kuvizungumza kwa kuhitimisha, na jambo la kwanza kabisa ambalo nilikueleza ni kwamba baraka ilikuja katika maisha ya Abrahamu kwa sababu ya imani yake kwa Mungu, sio kwa sababu ya lolote ambalo alikuwa amelifanya mbele za Mungu likamridhisha. Rafiki, ngoja nikwambie, viwango vya haki na viwango vya utakatifu vya Mungu ni vya juu sana. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kwa juhudi zake mwenyewe akakidhi viwango vya Mungu. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Haki, ndio maana Mungu akaitoa haki kama zawadi. Akaitoa haki kama zawadi ili tunapoipokea tunathibitisha kwamba sisi ni wanyenyekevu wa moyo. Ninapokataa na kutaka kuifanyia kazi na kuhakikishia, hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kufikia viwango vya Mungu vya haki na utakatifu. Huwezi. Na ndio maana Mungu mwenyewe akasema yeye ndiye anayekuongoza wewe katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Najua Zaburi ya 23 naijua, Bwana ndiye mchungaji wangu, si ndio? Hutuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Maana yake ni kwamba wewe huna utashi wala huna uwezo wa kuenenda katika njia ya haki. Huna utashi wala uwezo wa kutembea katika viwango vya haki na utakatifu ambavyo Mungu anavitaka. Ndio maana yeye Mungu kwa mapenzi yake makuu akatupa kama zawadi. Kwa hiyo Abrahamu naye, maana Wagalatia 3:9 anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa nataka tuende moja kwa moja nikakuonyeshe kwenye Warumi 4, tuone anavyozungumzia Abrahamu. Maana Abrahamu ndio mfano wetu. Warumi mlango wa 4, taanza mstari wa kwanza. Anasema, basi tusemeje juu ya Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Kwa anasema ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki, alipata uhusiano. Kumbuka nilikwambia haki ni uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Kwa anasema ikiwa Abrahamu alipata uhusiano mbele za Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Na sijui kwa nini Wakristo hawaoni hii. Na mara nyingi sana tunapokwenda kwenye mazishi, sikia watumishi wanavyohubiri kwa mbwembwe kabisa kwamba ni matendo yako ndio yatakufanya uingie mbinguni ama usiingie mbinguni. Yaani Mungu anavyosikia anasikia na kichefuchefu. Ingekuwa ni matendo ndo yanawapa watu uzima wa milele, tusingekuwa na haja ya Yesu kuja. Na kuhakikishia wewe ndugu unayenisikiliza, kama unajiita wewe ni Mkristo, kuna watu ambao ni wapagani, wana mwenendo mzuri, wana tabia nzuri, wana matendo mazuri kuliko wewe, kuliko mimi. Lakini unajua kitu kimoja rafiki, hawana uzima wa milele. Kwa nini hawana uzima wa milele? Yes, hawana, lakini mimi na wewe tunao uzima wa milele. Kwa sababu gani? Tunamwamini Yesu Kristo. Hakuna binadamu anayeweza kujiokoa mwenyewe. Mfumo wako wa dini hauwezi kukuokoa. Mfumo wa dhehebu lenu hauwezi kukuokoa. Anayeweza kukuokoa ni Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo kama sasa nikisema hivyo watu wanaanza kuchanganyikiwa. Usichanganyikiwe. Matendo yangu ama matendo mema yanatakiwa yawe ni matunda ya uhusiano wangu na Mungu, uhusiano ambao nimeupata kupitia Yesu Kristo. See, tabia njema, mwenendo mwema, tabia nzuri, matendo mema ni matunda yanayozaliwa kutoka katika uhusiano ulio kati ya mimi na Mungu kupitia imani yangu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema Abrahamu alipata haki sio kwa sababu ya matendo yake. Anasema kama ingekuwa ni kwa matendo yake angekuwa na la kujisifia, lakini sio mbele za Mungu. Tatu, anasema maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Kwa hiyo anasema Abrahamu alipata haki kwa kumwamini Mungu. Sasa kumbuka hapa ni kabla Yesu Kristo hajaja. Watu wote walikuwa wanapata haki kwa sababu ya kumwamini Mungu. Baada ya Yesu Kristo kuja na kufa msalabani, leo hii tunapata haki kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona haki ya Abrahamu ilipatikana kwa imani na haki yetu sisi inapatikana kwa imani. Na kwa maana hiyo, bila imani huwezi ukawa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Sasa anaendelea anasema hivi, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Sasa nisome kwenye tafsiri ya Neno, Biblia ya Neno, alafu labda nitasoma na ile nyingine ya Biblia ya Habari Njema, alafu tutaweza kukamata kitu kizuri. Anasema hivi, basi mtu afanyapo kazi mshahara wake hauhesabiwi kwake kuwa ni zawadi, bali ni haki yake anayostahili. Lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi na anamtumaini Mungu, yeye ambaye huwahesabia waovu haki, imani yake inahesabiwa kuwa haki. Kwa anasema, je, una ujasiri pamoja na kwamba umefanya makosa ukasimama mbele ya Mungu ukasema kwamba mimi ni mwenye haki kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amefanya? You see? Kwa anasema Abrahamu, ngoja nisome Biblia ya Habari Njema alafu nitaelezea. Anasema Biblia ya Habari Njema anasema hivi, mfanyakazi hulipwa mshahara, mshahara wake si zawadi bali ni haki yake. Lakini mtu asiyetegemea matendo yake mwenyewe bali anamwamini Mungu ambaye huwasamehe waovu, basi Mungu huijali imani ya mtu huyo akamkubali kuwa ni mwenye haki. Kwa hiyo anasema kama naweza nikawa na ujasiri kwamba nikawa na imani kwamba Mungu amesema mimi ni mwenye haki, Mungu amesema mimi ni mtakatifu, Mungu anasema ameondoa dhambi zangu kupitia Yesu Kristo, kupitia kazi ya msalaba, anasema basi hiyo imani yangu inahesabiwa kuwa ni haki. Kwa lugha nyepesi ni hii, nisikilize, kwa sababu tunazungumzia habari ya baraka ya Abrahamu. Twende nikakuonyeshe kwenye Mwanzo 12. Mwanzo wa story ya Abrahamu inapoanza. Mwanzo 12 tunaanza mstari wa kwanza. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mungu anapomtokea Abraham, naomba unisikize vizuri sana. Abraham ni Mkaldayo. Na ukisoma stori ya Wakaldayo kwenye kitabu cha Danieli utagundua ni kati ya lile jopo la wachawi ambao walikuwa ni washauri wa mfalme Nebukadnezar ambao walishindwa kutafsiri ndoto. Kwa hiyo Wakaldayo wana historia ya ushirikina. Lakini kana kwamba haitoshi, pia wanasema kwamba walikuwa ni watu ambao wanaabudu mwezi. Lakini kana kwamba haitoshi, Abraham alikuwa ameoa Sara. Sara alikuwa ni dada yake na Abrahamu. Kwa maneno mengine, mama yake na Sara anapokuja kuolewa na babake na Abrahamu, tayari alikuwa ameshamzaa Sara na mwanaume mwingine. Kwa hiyo Sara alikuwa ni mtoto wa kufikia wa Tera. Na kwa maana hiyo automatically Tera anakuwa baba yake, na hivyo automatically Abrahamu anakuwa ni kaka yake. Lakini hawa jamaa wakaoana. Ukisoma kwenye sheria Torati, Mungu anasema ni marufuku, ni chukizo la uharibifu kwa mtu kuoa ndugu yake. Sasa anazungumzia awe ni ndugu wa 100 kwa 100 ama awe nusu ndugu. Anasema ni marufuku, ni chukizo la uharibifu mbele za Mungu. Kwa sababu hiyo, na of course unafahamu Abrahamu alikuwa ni muongo pia. Mara mbili amedanganya. Amedanganya alivyoenda kwa Misri na amedanganya alivyoenda kwa Abimeleki.
Tuko sawa sawa, lakini tunaweza tukaongezea na hapo tuna shida nyingine na shida nyingine. Lakini nachotaka kusema ni kitu hichi. Alianza kumfuata mwingine, ni Mungu ndiye alianza kumfuata Abrahamu. Na akamchagua Abraham, akasema Abraham nitakubariki. Angalia mazungumzo ya Mungu kwa Abraham. Mstari wa pili tunaanzia pale. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Abrahamu hakupewa haya, hakutamkiwa haya na Mungu, hakupewa baraka na Mungu kwa sababu mwenendo wake na tabia yake ilikuwa nzuri. Alipewa kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hiyo kama mimi na wewe tutaweza kuwa wanyenyekevu wa moyo, tuamini kwamba kwa kuwa nimempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi Mungu yuko tayari kunibariki katika maeneo yote, yuko tayari kunistawisha katika maeneo yote. Na in fact ndivyo alivyofanya, kwa sababu Waefeso 1:3 anasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kama nitakuwa na ujasiri kwamba Mungu hana hasira na mimi, kwamba ni Mungu mwenyewe kwa upendo wake na utashi wake, pasipo kuangalia matendo yangu, bali kwa kuangalia imani yangu kwa Yesu Kristo, ameamua kwamba nitastawi, atanibariki, atanitajirisha, atanifanya kuwa baraka. Automatically baraka ya Abrahamu inaanza kufanya kazi katika maisha yako. Watu wengi mnakwama kwa sababu mmeteka nini mchakato wa Mungu na kuufanya kuwa wa kwenu. Kwamba badala ya ujasiri wako wa kutajirika na kustawi na kufanikiwa kuwa kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo, umeweka ujasiri wako katika matendo yako na mwenendo wako. Na kwa kuwa umeweka imani yako katika mwenendo wako na matendo yako, then huwezi ukafikia viwango vya Mungu. Maana yake viwango vya Mungu viko juu sana. Kwa hiyo namna pekee mimi na wewe tunaweza kufikia viwango vya Mungu ni kwa kutia imani yetu kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo nitakapoanza kuwa na ujasiri kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya, automatically baraka ya Abrahamu inakuja katika maisha yangu na kuanza kufanya kazi. Nikiamini kwamba Mungu hawezi kunifanikisha, Mungu hawezi kulipa ada ya watoto, Mungu hawezi kunilipia kodi ya nyumba, Mungu hawezi kuniletea hela ya chakula mpaka nimetimiza 1, 2, 3, 4, na kuhakikishia hutakaa uchomoke. Na hata ukitimiza 1, 2, 3, 4, kama yule kijana tajiri alivyoenda kwa Bwana Yesu akasema nimeshika amri zote, Biblia inasema Yesu akampenda, akamwambia neno moja umepungukiwa. Kwa hiyo na wewe ukienda kwa Mungu umeweka masharti, unasema najua nikitoa fungu la 10, nikiwa mwimbaji wa kwaya, nikiwa mzee wa kanisa, nikiwa nahudhuria mikesha kanisani, nikiwa nafanya hivi, ndio Mungu atanibariki. Ukimaliza kufanya yote hayo, Mungu anakuangalia na tabasamu, anasema mwanangu, umepungukiwa kitu kimoja. Kwa hiyo siku zote utakuwa na kasoro. Lakini nikienda kwa Mungu nikawa na ujasiri, nikasema kwa sababu ya imani yangu iliyo kwa Yesu Kristo, najua baraka ya Bwana imekuja katika maisha yangu, na kwa kuwa baraka ya Bwana inatajirisha, najua baraka ya Bwana itahakikisha kwamba kodi ya nyumba imelipwa, ada ya watoto imelipwa, mtaji wangu umeongezeka, wateja wanaongezeka katika biashara yangu, mashamba yangu yanachanua na kustawi, wadudu viwavijeshi hawavamii shamba langu, shamba langu linakuwa lenye rutuba, kwamba mimi ndio nakuwa mkulima nambari 1 katika kijiji chetu kwa sababu ya baraka ya Abrahamu. Then baraka ya Abrahamu inaanza kufanya kazi kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani yako wewe na imani yangu mimi kwa Yesu Kristo. Lakini pale ambapo utaiondoa imani yako kwa Yesu Kristo, ukaanza kutegemea mwenendo wako, kwamba usafi wako wewe ndio unakupa uhusiano na Mungu, lazima utafeli. Utakapomaliza kufanya hayo unayofanya, mwisho wa siku Mungu anakuambia neno moja umepungukiwa. Bwana Yesu anakuambia neno moja umepungukiwa. Ndio maana hata watu wanaenda kufanya maombi ya rehema, wanachukua Zaburi ya 51, wanaenda kujifungia porini, alafu wanapiga Zaburi ya 51. Unapokuwa kwenye yale maombi, na hata baada ya kutoka kwenye yale maombi, kuna namna ambayo ndani mwako unahisi umepungukiwa kitu. Kwa sababu gani? Yesu anakuambia neno moja umepungukiwa. Kwa hiyo hakuna anayeweza kuwa mkamilifu mbele za Mungu nje ya Yesu Kristo. Wote tunahitaji kumtegemea Yesu Kristo. Na tukifanya hivyo, baraka ya Abrahamu inaanza kufanya kazi na inaleta matokeo ambayo hatukuyategemea kabisa katika maisha yetu. Tupate break, tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki, unasema nimeanza kupata picha sasa. Kumbe imani yangu inatokea kwa Yesu Kristo ili baraka ya Bwana ije katika maisha yangu. Basi kitu cha kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Achilia imani yako kwake. Sema, Yesu Kristo Bwana wangu, hakika nimesikia, ninaamini kwamba ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu, ukafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana, na kukaribisha leo hii uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linakuweza kukumilikisha urithi wako. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.